Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue ambayo imetokea kule Kigoma. Hili ni sakata zima la show ya Nandy Festival ambayo imefanyika kule Kigoma kwa mara ya kwanza kabisa kwa awamu hii hapa, ikiwa ni awamu nyingine tena, kwa sababu issue ya tamasha hili la Nandy Festival hii hapa sio mara ya kwanza. Lilishawahi kufanyika na sasa hivi linafanyika tena kwa mara nyingine, ambapo wameamua waende kuanzia kule Kigoma. So Nandy mwenyewe alitoa listi ya wasanii ambao wataperform wakiwemo Mabantu, Baba Levo, Dulla Makabila, pamoja na ALIKIBA na wengine wengi. So kutokana na hilo basi ni kwamba performances zimeshafanyika siku ya jana na show zilikuwa bam bam kweli kweli, lakini kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na expect ni kwamba kwa vile ilikuwa ni Kigoma na Kigoma ni nyumbani kwa kina ALIKIBA, basi watu wengi sana walikuwa wanadhania moja kwa moja ALIKIBA ndiye atakuwa msanii ambaye atakimbiza zaidi au atapata mapokezi makubwa, kama vile wakati tunawaona wakati tunatoka airport kuelekea hotelini, watu wengi sana walikuwepo, msafara ulikuwa ni mkubwa sana wa watu wengi sana wakiwa wanapiga kelele, wakimpigia kelele ALIKIBA. Lakini katika show mambo yamekuwa tofauti kidogo. Show ya ALIKIBA ilikuwa na vibe lakini sio kupitiliza. Show ya Nandy pia ilikuwa na vibe lakini sio kupitiliza. Ila sasa kitu ambacho kimetrend zaidi ni kuhusiana na show ambayo ameifanya Baba Levo kule Kigoma. Sasa ukiachana na hilo, kwanza nataka nizungumzie kwanza show ya ALIKIBA pamoja na Nandy. ALIKIBA bwana amefanya show kubwa sana na ameonyesha support kubwa sana, mpaka kuna kipindi ALIKIBA alikuwa ni kama back singer wa Nandy, kwamba wakati Nandy anaimba na kutumbuiza, ALIKIBA alikuwa ana hype ile crowd ya watu ambao wamekuwa wamehudhuria. Show ilikuwa ni kali na kiingilio kilikuwa ni shilingi 3,000 kwa watu ambao walihudhuria pale, watu walijaa of course, lakini pia vile vile ya kitu ambacho amekifanya Nandy siku ya jana katika show yake ya Nandy Festival kule Kigoma kimeshangaza watu wengi, au moja kati ya story ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ni kuhusiana na the way Nandy alivyo perform, ambapo kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Nandy ameperform kama kitu, amekopi kitu ambacho alishawahi kufanya hapo zamani, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kabisa katika game ya Bongo Flava kutokea pande za WCB, namzungumzia Zuchu. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Zuchu bwana alikuwa kule Dodoma na alifanya show nzuri tu katika tamasha la Wasafi, lakini kuna kitu ambacho alijiongeza, alifanya extra, ni kwamba alipanda katika nguzo na alikuwa akikatika viuno kwenye moja kati ya nguzo za jukwaa la Wasafi Festival. Sasa wakati anapanda yeye alidondoka, lakini hakukata tamaa, alinyanyuka na akapanda tena na akafanya kile kitu ambacho alichokuwa amedhamiria kufanya, ambacho ilikuwa ni kukata viuno kwenye nguzo ya jukwaa lile la Wasafi Festival. So Nandy naye pia amefanya the same thing. Yani naye pia kuna muda alikuwa na perform and then akavua viatu na akapanda katika moja kati ya nguzo ambazo zilikuwepo pale jukwaani kule Kigoma na akaanza kukatika. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wakaanza hicho ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana. Kipande cha video hiyo kimesambaa sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi. Ukipita Twitter, ukipita Instagram utakutana nacho kwamba watu wanasema kwamba Nandy naye ameona amuige Zuchu kupanda juu ya nguzo jukwaani. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kama hapa anaitwa Hamisi Semka amesema kwamba kila kitu kwenye muziki wa Tanzania basi wameanzisha WCB, sio mbona Mondi anaiga vitu vingi sana hamsemi. Huyo Zuchu pia anaiga vitu vingi sana pia, lakini watu hamsemi. Huyo hapa mwingine anaitwa Vunja Kidoti amesema kwamba bwana bora yake yeye hakuteleza. Huyo amegusia hiyo point ambayo kule pia Zuchu wakati alivyopanda jukwaani yeye katika nguzo pale, yeye Zuchu tunakumbuka Dodoma aliteleza. Huyo hapa anaitwa Tali Walopa amesema kwamba bwana nimejua sasa kwamba Bongo Trending ni Wasafi. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana mfunguaji kodi TZ amesema kwamba kumekucha, huyu dada kaiga na sebene. King Wade amesema hivi kwamba bwana ndo maana hata mashuleni kuna possible. Huyu hapa anaitwa Andy Wakilinga anasema kwamba bwana kwani Zuchu na Nandy nani mkongwe kwenye gemu? Ameuliza hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Feti Mobeto amesema bwana angeanguka je?
So hayo ndo mambo ambayo yamehappen kuhusiana na kitu ambacho amefanya Nandy kupanda katika nguzo ya jukwaa na kuanza kukata viuno, the same thing ambacho alishawahi kufanyaga Zuchu way back mwaka jana kule Dodoma alipopandaga naye pia katika nguzo ya jukwaa la katika ile show ya Wasafi Festival. So ukiachana hilo sasa, tukirudi katika show ambayo imefunika zaidi ambayo ni ya Baba Levo. Baba Levo bwana ni mmoja kati ya watu ambao na yeye pia ametokea Kigoma na ana historia nzuri tu kule Kigoma. Alishawahi kuwa mpaka kiongozi, alishawahi kuwa diwani kule Kigoma na watu wengi sana wanamkubali. Sasa show ambayo amefanya Baba Levo Kigoma ilikuwa ni mithili ya Diamond, kwamba alivyoingia tu kwanza Baba Levo alikuwa amenyamaza kimya na watu walikuwa wakipiga kelele kupitiliza, yani shangwe lilikuwa la kibabe kupita hata ALIKIBA, kupita hata Nandy mwenyewe. So baada ya hapo Baba Levo akaanza kuperform na alikuwa akiimba wimbo wake ule wa mapiano, na katika wimbo ule bwana ni kwamba Baba Levo alifunika kweli kweli, kwa sababu mashabiki walikuwa wakipiga kelele muda wote, vibe lilikuwa la hali ya juu, na kuna muda Baba Levo akaweka vituko kidogo vya kuanza kusheki kama Michael Jackson, ambapo ni moja kati ya clip pia ambazo zimesambaa sana kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Kila unapopita utakutana na clip ya Baba Levo akiwa anavua shati, akiwa anaonyesha kitambi, anatikisa kitambi, anacheza na kusheki kama Michael Jackson, na hiyo clip ambayo alikuwa anaingia pale on stage. Watu walikuwa ni wengi, taa zilizimwa na watu waliwasha simu, yani ilikuwa ni kama Diamond ana perform. So kuna mtu hapa akasema kwamba kuna watu wameanza kuzungumzia sana ili swala la show ya Baba Levo kumfunika Nandy mwenyewe mwenye show kule Kigoma, na pia vile vile kamfunika mpaka ALIKIBA ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa Bongo. So watu wameanza kusema kwamba bwana nyie, tuweni wa kweli, siku ya jana Baba Levo kawafunika mpaka wakina Nandy na Kiba. Hii Ijumaa hii, kwamba huyu jamaa anapendwa. I say hii show hata Harmonize pia hajawahi kuifanya tokea atoke WCB. Yani ni kwamba watu wameanza kufananisha uwezo wa performance hii hapa kali kabisa kule Kigoma ambayo ameifanya Baba Levo na performance ambazo ameshawahi kufanya Harmonize tokea atoke WCB. So kuna watu wanafanyaga hivyo. Hata Juma Lokole naye pia amekuja amekubaliana na hicho kitu akasema kwamba ni sana kabisa. Huyu hapa msema kwamba huyu kuna jamaa hapa anaitwa Dula Tizard amesema kwamba bwana anasema kwamba bwana vibe yake ilikuwa juu sana. Yani show ya Baba Levo vibe yake ilikuwa juu sana. Huyu hapa anaitwa Rahma amesema kwamba kwa hiyo hii show ni ya Baba Levo au tamasha la Nandy. Ameuliza hivyo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba Harmonize ni kama maji, lazima uyatumie tu. Huyu hapa anaitwa Auro Nyuki amesema bwana pale ni kwao, ndo maana mambo yamekuwa hivyo. Messi Godfrey amesema kwamba kwa jana yalikuwa mashindano, acha tu. Huyu hapo mwingine amesema bwana, huyu hapa anaitwa Masimbeto Series amesema kwamba itakuwa Harmonize amekupiga. Ngoja tuishie hapo, maana huyu kidogo amekuja hajapenda sana issue za huku watu wa mitandaoni kuanza kumcompare Baba Levo na Harmonize. Huyu hapa kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Baba Levo ni kama Don Jazzy huko Kigoma. Huyo ndo Chawa Pro Max. So hayo ndo mambo yame happen, lakini vitu vingine vilivyotokea ndo hivyo nilivyokuletea. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.